Lakini kilichoko Matui, bangi inauzwa hadharani. Hadharani maana yake ni makundi kwa makundi ya vijana wanavuta bangi kutwa, makundi kwa makundi.
Mbele ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara RPC George Katabazi, wananchi hao wanasema hawana matumaini kama watakuwa na vijana watakaowasaidia baadaye kutokana na wengi wao kujihusisha na madawa ya kulevya.
Lakini kilichoko Matui, bangi inauzwa hadharani. Hadharani maana yake, kwa hiyo hatuna matumaini tena kama kesho tutakuwa na vijana wa kutusaidia. Hatuna. Hatuna. Tuna mateja wa baadaye, ndio kinachoonekana. Kwa sababu inawezekana watu wanaogopa kusema, lakini nachotaka niwaambieni, tuseme ukweli. Ili jambo sisi wazazi tukiliona kama jambo la kawaida, kesho na kesho kutwa tutasafiri kwenda Mirembe, tutamaliza uchumi wetu na vijana wetu washaondokewa na akili. Aliyekuwa mkuu wa kituo hapa amehamishwa na afande OCD huyo. Mimi nikushukuru sana kaka yangu kwa kazi ulioifanya. Umetuletea mkuu wa kituo mgeni. Mimi naamini kwa mamlaka ulionayo sasa, shusha hiyo sauti kwenda hapa.
Unakuta tena wapo kwenye utaratibu wa patrol hizo na bado wananchi wanaibiwa hapo hapo. Kwa hiyo kutokana na pointi nyingine tuliyosema kwamba vijana wanakuwa na uhusiano wa kuvuta vitu vingine usiku, wanapoteza masaa na ndio hao tena wanaoenda kuharibu vitu vya watu katika hali ya usiku.
Tuna ule wasiwasi hasa na watu wanaopita, na hasa yakiwepo haya mahindi yakisharefuka, hatuna amani. Kule mbele unaogopa kwenda, huku nyuma unaogopa. Yani tunaomba jamani, sijui mtatufanyiaje kina mama.
Kama unajua ni mhalifu, nimezungumza swala la malezi, tusiwabebe vijana wetu kwa kufanya uhalifu jamani.
Akizungumzia madawa ya kulevya, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara anasema wazazi, jamii na viongozi wa dini wana nafasi ya kubadili tabia za watoto wao kutenda matendo mema, huku akisema jeshi la polisi nalo litaendelea kuwa mstari wa mbele dhidi ya mapambano hayo.
Mwache apate adhabu. Amekauka, huwa inaleta migogoro. Sio kama imani yetu hivi, naongea uongo kweli? Inaleta migogoro. Kama unajua ni mhalifu, nimezungumza swala la malezi, tusiwabebe vijana wetu kwa kufanya uhalifu jamani. Mwache apate adhabu stahiki. Kwa kweli malezi ni muhimu sana katika kuwabadilisha vijana wetu kutokujihusisha na uhalifu. Mambo yote hayawezi kufanya polisi. Jamii hususan wazazi, mna jambo la kufanya ili kuwabadilisha watoto watende matendo mema. Viongozi wa dini wapo, mashehe wako, watu wa mila wako, viongozi mbalimbali na nafasi ya kutenda ili watoto kuwabadilisha. Hawa vijana wanaovuta bangi tunaweza tukawakamata tukawapeleka mahakamani.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.
Afande RPC, ni mwenge umezimwa kwa sababu debe limepita usiku humu, uwepo wako upo, maana yake vile vitendo vya uhalifu vimezimwa.